Silingi yetu sisi ya ukusanyaji ni bilioni 4.6. Bilioni 4.6. Na mapato halisi ukiondoa mapato fungiwa tunabakia kama na bilioni 3.5. Lakini pamoja na kiwango hicho cha mapato ya bilioni 3.5, utaona tunatekeleza mradi mkubwa huu wa ujenzi wa soko ambalo iwapo litakuwa limekamilika kwa ghorofa moja litakuwa na vyumba 106 na litagharimu bilioni 1.8. Na hii itakuwa ni 50% ya utekelezaji wa ujenzi wa soko letu lote. Tumeanza awamu ya kwanza na awamu ya pili sasa tukimaliza upande huu tunaanza kumalizia kipande hicho kilichobaki ambacho ni sawa kabisa na hiki kipande kilichokuwepo awali. Mradi huu utakuwa na manufaa mengi kwa wafanyabiashara wetu, lakini sisi pia kwenye swala la mapato. Iliulizwa swali pale kwamba iwapo masoko haya yatakuwa yamekamilika, tunatarajia kuongeza makusanyo kwa kiwango gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna masoko takriban matano tunayojenga kwa wakati mmoja. Tumesample tu, tutazungukia soko hili na soko hilo jingine la Ngokolo Mitumbani, lakini currently tunajenga soko jingine Ibizamata na tumekamilisha soko jingine Mnara wa Voda na maeneo mengine. Ongezeko tunalokusudia kutokana na miradi hii ni milioni 780. Kwa hiyo tutaongeza shilingi yetu kwenye mapato ya ndani kwa shilingi milioni 780.
Nilitaka kufahamu historically hapa kulikuwa na watu wanamiliki vibanda hivi, utaratibu wao ukoje? Kwa sababu mahala pengine kumekuwa hii miradi inakuja, inatekelezwa, inajengwa, lakini wahusika ambao walikuwa wanafanya biashara hapa wanahamishwa, linakuja kundi lingine jipya, na wakati mwingine mnagawana tu huko ofisini huko, alafu wale wahusika wenyewe hawafikiwi na miradi hii.
Kwa hapa ndiyo hizo bilioni 2 ombeni kwenye miradi ya kimkakati. Na wewe unajua TAMISEMI kuna hiyo section ya miradi ya kimkakati hii ambayo ina mahitaji ya watu tunaiona kabisa, ipewe hicho kipaumbele. Lakini pia kwa sababu hata nyewe halmashauri mmejituma, mmeonyesha nia, maana yake huu mradi mnautaka mtakuwa na ownership.
Ni washauri wewe na management yako mkae muone, mkae vizuri muone vyanzo vya mapato mnaweza mkapata vingine ili kuongeza mapato ya wilaya yenu.
Kama hii. Lakini vile vile nimesikia maombi ya mkurugenzi ya kuomba pesa ya bilioni 2 kwa ajili ya kuweza kuendeleza part 2 ya mradi huu, na sisi pale ofisi ya Rais TAMISEMI tunayo loan board ya local government ambayo inatia nguvu miradi yoyote ya maendeleo inayotekelezwa kwa mapato ya ndani. Mimi ningependa kutumia nafasi hii kuishauri halmashauri ya manispaa ya Shinyanga kuhakikisha kwamba wanaenda na business plan iliyo nzuri katika loan board ile na kuomba hizo fedha ili kutekeleza mradi huu haraka uweze kuleta tija kwa wananchi wa hapa manispaa.
Tunachokiomba kwa serikali na Mheshimiwa Waziri, mtuletee miundombinu kwa maana ya vifaa tiba. Majengo peke yake hayatibu. Lakini pia lazima tunakubaliana kuna shida kubwa ya uhaba wa watumishi kwenye hospitali zetu.